Majalia.
Bwana, mimi nashukuru nilivyokuona.
Shikamoo kwanza.
Marahaba za huko.
Uko safi tu.
Unajua mimi simu yangu ina siku ya tatu imetumbukia kwenye maji. Yaani hapa sina mawasiliano, sina mawasiliano na mtu yoyote. Hivi nimekuona nikasema nafuu. Sasa ndugu yangu naweza nikapata simu wakati sasa tupita kutumia siku mbili hizi.
Sasa unauliza kabisa, unauliza simu kwa mimi matelefoni. Umepata? Unataka aina gani?
Ah, mimi nipate ili mradi tu nipate mawasiliano.
Cha shilingi ngapi unataka?
Mimi 10,000.
Sasa 10,000 na mimi hapo hela maji napata vipi? Simu nanunua vipi?
Si buku tu na wewe.
Ah, ndio, lakini unipe buku.
Nakupa hela yangu ame. Simu nipate leo leo.
Basi nipe sasa hivi, naingia rudi hapo sasa hivi nakuletea simu.
Wewe.
Sio njaga sana kazi mbovu nikiingia.
Tusianze kutafutana.
Unafikiri mimi mwizi bwana?
Leo bwana, sina mawasiliano mwenzio.
Shika mimi swala tano naweza wapi na wapi? Watu wakija kuuliza kuna mtu kapita ambaye hujamuona sawa? Bwana kutoa simu hapo sasa hivi.
Ah, nakutegemea.
Ah. Da, oh, sema baridi bwana sister au sio? Mimi nakupa mwanangu teni hapa. Sema simu uhakika?
Eh, haina shida hiyo.
Kizima?
Siku hiyo nzima.
Kwa hapa ndo 10,000 kabisa, upunguze hata kidogo hata ile 800 kidogo na mimi nipate hata buku mbili ya maji.
Ah, wewe.
Hapa ni kama kudalalia tu. Au? Sema baridi wewe chekecha tu, mimi napeleka bi mkubwa wangu.
Haya poa.
Da. Mimi kwa midebole vipi rafiki yangu, shilingi 10,000 kweli mwanangu, gwala la amini ladu lile rafiki yangu nachukua kidogo kama hichi. Fuate ni mkabe nini unimpole kwanza ile hela. Sema baridi mimi nitajua nitaenda kuishi nayo vipi simu bi mkubwa simpelekei. Eh? Oa hela kwenda. Si unaona hii hapo mfasa. Simuona.
Itenye mpaka limevimba vimba hii.
Leti imevimba vipi limevimba vipi?
Ngoja kwanza lina chaji.
Oa wewe, hapo na kimemori angalia sio kitupa hicho.
Ah, ipo. Hicho sasa kiacho umuhimu.
Baridi mimi nakuzawadia tu hicho mdogo wangu, si unajua?
Baridi kwanza ndo unasukuma mingapi?
Mdogo wangu bwana, usio maisha kweli. Baridi mimi hapa umeona hii? Nimetoka kununua bei kali, sema bei ya hasara kutokana na mazingira na matatizo, au sio? Unajua zile. Sema kisera kiuni mimi nitumie kwa tabiku mbili mimi nakuachia hicho hapo.
Mbili wapi wani kitu kimepasuka hiki hapa hiki.
Sasa pasuko unatumia mfuniko babu, mfuniko wa wasiliani, mawasiliano hapo kwenye simu.
Basi chukua buku basi.
Ah, buku uongo, buku maisha wewe, buku uongo sikia. Sikiliza au sio? Kwa sababu nataka simu. Ongeza kinani hapo, ongeza kijoka, mimi nakuachia hapo.
Toa jero mwanangu, sasa maisha yenyewe ya rushwa.
Hapo nyeme kufanya wewe kisera kione kwa sababu mdogo wangu sasa kutia mapepe, sasa kutia ngolo wanje. Unajua zile?
Ah, mwanangu baridi, sema baridi.
Bali ongeza kijoka, bukujelo, baridi mimi naenda kuishi, najua naishi vipi na maisha yangu, kwa nipatie bukujelo.
Sema kama mchawi kuna buku jero hilo hilo.
Au sio?
Sema baridi.
Afanyie buruda. Sema nini? Kisera kione au sio? Hapo nyewe pasopa, kibegi hichi hapa pia kama unataka, nipe mbuku nikuachie kibegi apeke hata bimdashi wako.
Maana kizingua hiki narudisha.
Ah.
Na buku jero langu natoa. Hii mzima kweli? Sema baridi hapa yenyewe inampelekea bi mkubwa, maana bi mkubwa kanambia ana simu ataishi nayo kisira.
Ndugu wangu Zinduna Mswahili wewe. Yaani toka uliponiambia unakuja toka asubuhi nimekaa hapa, utatokea hapa hola, utatokea pale hola. Vipi kuchelewa huko?
Yaani wewe acha dada yangu kilichonikuta. Kipindi nashuka kwenye gari ametokea mkaka mmoja akapola mkoba wangu akakimbia nao. Kwa hiyo baada ya kukimbia nao tukaanza kukimbizana. Kukimbizana kukimbizana nikamkosa, basi itabidi nije dadangu hivyo hivyo na mtu wenyewe mimi sina simu.
Wewe huyo mtu yukoje?
Huyo mkaka ni mweusi, mrefu, mwembamba dadangu.
Na huo mkoba ni wa rangi gani?
Huo mkoba ni mwekundu.
Wewe bi mkubwa. Nani mamdogo huyo? Shikamoo.
Eh, shikamoo na wewe. Ah, marahaba mwanangu.
Mbona kinyonge vipi?
Mamako mdogo huyo kavurugwa akaibua mkoba wake hapo stendi.
Kaibiwa mkoba wake?
Eh, hapo stendi.
He? Da. Pole sana mamdogo. Na bwana bi mkubwa, mimi nilikuwa zangu juu juu huko kwenye mazingira yangu huko. Nilikuwa nakufosea mchongo wa kisimu. Wewe ulisema huna kisimu cha kutumia.
Eh, nakushukuru. Ila nani, kuna mkaka kapita hapa nimempa hela 10,000 akanichukulia simu.
Mkaka gani huyo?
Nani kaka fulani ule muuni muuni anakaa hapo kwa Mama Asha. Mtoto wa kiuni uni hivi sijui nani.
Kwa Mama Asha, kwa Mama Asha si Ami huyo?
Ehe, huyo huyo Ami huyo. Hapa nimempa shilingi 10,000 tena akaniambia mama nikikuletea 10,000 utanipa buku. Nikamwambia buku tu nitakutoa mwanangu. Ndio namsubiria hivi.
Ah, sasa mbona mimi ndio niloniuzia hii simu hapo?
Jamani. Mtoto huyu kumbe muuni hivi.
Buku jelo tu.
Basi ni hiyo hela niliyompa mimi kanunua, labda kaamua kukupa tena wewe.
Sasa hii simu mimi kaniuzia buku jelo. Yaani wewe umempa 10,000.
Ndio.
Kapita nayo. Alafu umesema mama mdogo kaibiwa kibegi?
Ndio.
Hicho kibegi rangi gani?
Ah, tena kweli. Huo mkoba mwekundu kaja nao hapa, kati nampa 10,000 alikuwa na mkoba huo huo mwekundu.
Sema nini bi mkubwa? Wewe shika hii hapa simu. Mimi ngoja nikamalizane nayo huko huko Kisera au vipi?
Nenda huko lakini msije mkaumizana. Wewe chukua tu vinavyokuhusu, rudi mwanangu.
Wewe mkubwa. Wewe mkubwa.
Vipi?
Haya, huyu mwanao yupo wapi?
Nani?
Huyu mwanao Ami yupo wapi?